Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Swahili Times, karibu sana uungane na mimi katika yale machache na muhimu ambayo nimekuandalia katika siku hii ya leo. Jina langu ni Doreen, usisahau kusubscribe, kulike na comment, pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Leo nimekuandalia mambo mazuri kuhusiana na hawa viumbe ambao tuko nao kila kukicha. Hawa ni wanyama. Wengi tumekuwa tukifuga mbwa majumbani kwetu, tukiamini kwamba wao ni walinzi wazuri sana. Kwa mujibu wa makala katika gazeti la New York Times, mwanajeshi mkongwe wa Iraq Benjamin Stepp alirejea nyumbani kutoka kwa vikosi viwili akiwa amejaa kiwewe na majeraha mengine mengi tu yaliyosababisha maumivu. Wakati wa hotuba katika shule ya kuhitimu, Stepp alijaribu sana kuzingatia, lakini alifadhaika. Hakuna mtu darasani aliyeona isipokuwa mbwa wake ambaye aliruka mapajani mwake ili kumfariji. Aliamini kwamba mbwa wake alimhurumia kila wakati alipokuwa akipambana kihisia. Lakini pia unaambiwa kwamba kuhisi upweke ni jambo ambalo tunafanana na mbwa mwitu, lakini wanalieleza kwa njia tofauti kidogo. Vilio vyao vinaweza kuwa na maana tofauti. Mojawapo ya maana hizo ambazo tunaziona kuwa za kuvutia sana na zinazotukumbusha sisi wenyewe ni jinsi kilio chao kinaweza kuwa ujumbe unaosema kwamba nimekukumbuka kwa wenzi wao na hata marafiki zao. Hisia hizi pia zipo katika upande wa ndege. Ndege aina ya makao wanaweza kufa kwa kuvunjika moyo. Kuvunjika kwa uhusiano wa kimapenzi huwafanya watu waumie sana. Ndege aina ya makao ambao ni waaminifu sana kwa wapenzi wao katika kipindi chote cha maisha yao, huwa wanaumia sana wanapowapoteza wapenzi wao. Pale mmoja kati ya wapenzi anapofariki ghafla, mwingine huwa anapata ugumu wa kuishi peke yake. Mara nyingi huwa aliyebaki anashindwa kula na kuwa dhaifu sana. Baadhi huwa dhaifu kiasi cha kushindwa kuishi kwenye viota vyao na kuanguka chini kwenye miamba. Ni kama aina fulani ya kifo cha mapenzi. Uchunguzi umeonyesha kwamba wanyama wana homoni inayowezesha kupendana. Asilimia ya homoni hii katika damu yao huongezeka baada ya mwingiliano na wanadamu au marafiki wa wanyama. Unaambiwa kwamba mbuzi hukuza lafudhi sawa na binadamu. Mbuzi hubadilisha lafudhi kulingana na kundi lao la kijamii. Hili hutokea kwa baadhi yetu pia. Labda tulitumia muda kidogo sana na rafiki yetu ambaye ana lafudhi tofauti na sisi, na tunaanza kuchukua maneno na sentensi wanazotumia na kuanzisha katika msamiati wetu wenyewe. Mbuzi hufanya hivyo pia, isipokuwa badala ya maneno hufanya hivyo kwa miito yao. Kama sisi ambavyo huzoea kufanya mazishi kwa wapendwa wetu wanapofariki, basi tembo pia wana mazishi. Tembo huomboleza kama wanadamu. Mmoja wao anapokufa, ni kawaida kwa mwili kutembelewa na familia nyingi za tembo kwa siku kadhaa. Mfano huu unarandana sawa na huu wa mhifadhi Lawrence Anthony ambaye alianzisha hifadhi yenye ekari 5,000 na tembo wa Afrika ndani yake. Alipata sifa ya kuweza kuwafariji tembo walipofika hifadhini. Alijifunza kuwasiliana na tembo kwa kuangalia jinsi walivyowasiliana wao kwa wao. Anthony alipofariki kwa mshtuko wa moyo, tembo walisafiri kwenda nyumbani kwake. Walionekana kutoa heshima zao za mwisho kwa mkuu wao. Mwanaye alisema kwamba tangu kifo cha baba yake, mifugo hiyo imekuwa ikifika nyumbani kwake kwenye ukingo wa hifadhi yao kila siku. Je, ulishawahi kuchunguza upendo kati ya sokwe na mwanaye? Binadamu huwa wanakuwa na upendo na kuwajali vizazi vyao, lakini pia wanyama wengine wana uwezo wa kuonyesha upendo sawa na huo wa mzazi kwa mwanaye. Christina Sokwe kutoka Tanzania alionyesha upendo hata kwa mwanaye ambaye alizaliwa na ugonjwa wa Down syndrome, ngiri uliomzuia sokwe mdogo kukaa chini. Watafiti kutoka katika chuo kikuu cha Tokyo walishuhudia namna wakati mwingine mama huyo anavyoweza kuacha kula ili kumjali mwanaye. Hakutaka yoyote ambebe mwanaye wa kike, kana kwamba alifahamu kuwa hakuna anayeweza kumjali mwanaye. Mtoto huyo wa kike alikufa akiwa na umri wa miaka 2. Binadamu tunafarijiana, na hivyo hivyo kwa panya pia. Mwaka 2016 utafiti uliochapishwa kwenye jarida la kisayansi ulibaini kwamba panya hawa huwa wanawafariji wenzao wanaohisi msongo wa jambo fulani, jambo ambalo watafiti wanalielezea kama ushahidi wa huruma. Katika vipimo vya uchunguzi, panya wawili walitenganishwa. Mmoja wao alipigwa na umeme kidogo. Walipokutanishwa tena, panya ambaye hakupigwa na umeme alijaribu kumfariji mwenzake kwa kumlamba kwa muda mrefu kuliko wanyama wengine katika kikundi ambako walikuwa pia wametenganishwa na ambao hawakupigwa na nguvu ya umeme. Hizo ni baadhi ya hisia ambazo binadamu na wanyama wanaendana sawa.
Lakini pia nimekutajia ndege mmoja ambaye naye ana maajabu yake bwana. Mimi naitwa Doreen ambaye nimekuandalia faili zima la siku hii ya leo. Tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya mambo mazuri zaidi na kujifunza pia.